Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Mnette. Kwanza muktasari. Mfanyabiashara bilionea wa Marekani Elon Musk anaripotiwa kuchukua udhibiti wa mtandao wa Twitter. Ripoti mpya ya shirika la afya ulimwenguni WHO inasema idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu imeongezeka duniani kote. Na Rais Vladimir Putin anadai Urusi imevuka katika kilele cha misukosuko mikubwa ya wimbi la kiuchumi. Habari kamili. New York. Mfanyabiashara bilionea wa Marekani Elon Musk anaripotiwa kuchukua udhibiti wa mtandao wa Twitter. Awali kampuni yenye umiliki wa mtandao huo ilikataa kiwango cha dola bilioni 44 kilichotolewa na tajiri huyo, lakini baadaye ilitangaza kumshtaki pale alipotangaza mipango yake ya kuachana na biashara hiyo. Taarifa ya Alhamis za vyombo vya habari vya Marekani zilisema Elon Musk anamiliki Twitter na kwamba amewafukuza kazi watendaji wakuu wa mtandao huo. Mtendaji mkuu wa Twitter Parag Agrawal ni miongoni mwa walioondolewa kazini pamoja na mkuu wa idara ya fedha na idara ya sheria pamoja na sera. Musk mwenyewe amechapisha video yake katika ukurasa wa Twitter akionekana anatembea katika ofisi za makao makuu ya kampuni hiyo. Hata hivyo, tajiri huyo na maafisa wengine wakuu wa kampuni hiyo hawajaweza kupatikana mara moja kusema lolote kufuatia hatua hiyo. Watumiaji wengi wa mtandao wa Twitter wameonyesha wasiwasi wao juu ya ahadi ya Musk ya kulinda uhuru wa kujieleza katika jukwaa hilo, ikiwa ni pamoja na kumrejesha rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye alizuiliwa katika mtandao huo kutokana na kuhusishwa kwake na vurugu za Januari 6 katika sehemu ya ikulu ya Marekani mjini Washington. Geneva. Ripoti mpya ya shirika la afya ulimwenguni WHO inasema idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu, ikiwa ni pamoja na uwapo wa wenye kupata usugu wa dawa, imeongezeka kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadha. Shirika hilo linasema kwa mwaka 2021 zaidi ya watu milioni 10 duniani kote wamefikwa na maradhi ya kifua kikuu, ikiwa na ongezeko la asilimia 4.5 ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Ripoti hiyo inasema takriban watu milioni 1.6 wamekufa. WHO inasema kiasi ya watu 450,000 wamehusishwa na usugu wa dawa ya ugonjwa huo, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3 kwa ulinganifu wa mwaka 2020. Janga la uviko limevuruga huduma kwa watu wenye ugonjwa wa kifua kikuu ikiwa sawa na programu nyingine. Shirika hilo linasema watu wengi walishindwa kugunduliwa, jambo ambalo limesababisha idadi ya maambukizi mapya yaliyogunduliwa kupungua kutoka watu milioni 7 kwa mwaka 2019 hadi milioni 1 kwa mwaka 2020. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema uchumi wa Urusi umepita katika kilele cha misukosuko kutokana na vikwazo vya mataifa ya Magharibi. Katika hotuba yake mjini Moscow amesema jaribio la mataifa ya Magharibi ya kuvuruga uchumi wa taifa lake limeshindwa na kwamba uchumi wa Urusi umepata uelekeo mpya na wa kweli. Mataifa ya Magharibi yaliwekea vikwazo vingi Urusi baada ya Rais Vladimir Putin kuanzisha kile alichokiita operesheni maalum ya kijeshi kwa nchi ya Ukraine. Aidha, katika hotuba yake hiyo kadhalika, Rais Putin hajaweka wazi kama atahudhuria mkutano wa kilele wa nchi zilizostawi kiuchumi na zile zilizoinukia kwa kiasi kiuchumi duniani, yani G20. Amesema bado anafikiria uamuzi wa kuhudhuria mkutano huo unaotarajiwa kufanyika katikati mwa Novemba huko Bali. London. Waziri mkuu mpya wa Uingereza Rishi Sunak na kansela Olaf Scholz wa Ujerumani wamekubaliana kuendeleza kuiunga mkono Ukraine katika mgogoro wake na Urusi. Kwa mujibu wa ofisi ya waziri mkuu huyo, viongozi hao wawili pamoja na kuendeleza vikwazo vilivyopo kwa wakati huu dhidi ya Urusi, pia watadumisha shinikizo kwa kiongozi wa taifa hilo Vladimir Putin. Hayo yamebainika baada ya mazungumzo kwa njia ya simu baina ya viongozi hao wawili. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Jakarta.
Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa mataifa ya kusini mashariki mwa Asia, ASEAN, wameonyesha wazi kuwa juhudi zao za kufanikisha amani nchini Myanmar hazikufanikiwa na wamekubaliana kuongeza juhudi katika kumaliza vurugu za taifa hilo, mzozo ambao unatishia hali ya usalama ya kikanda. Katika mkutano maalum kuhusu Myanmar wa Jakarta, Indonesia, mawaziri hao wametoa wito wa kutekelezwa kwa maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wa mataifa hayo wa Aprili ili kutimiza kusudio. Miongoni mwa mikasa ya hivi karibuni ni pamoja na shambulio la kijeshi la angani ambalo lilisababisha vifo vya watu ya jamii ya kabila dogo la Kachin karibu watu 80. Kundi la ASEAN ambalo linajumuisha Myanmar limekuwa katika jitihada za kufanikisha amani ya taifa hilo katika muda mfupi baada ya jeshi la nchi hiyo kuchukua madaraka Februari 2021. Istanbul. Serikali ya Uturuki imewaweka kizuizini washukiwa 25 wakiwemo mkurugenzi wa kampuni ya uchimbaji madini ya taifa hilo ya huko kaskazini mashariki Suat Özdemir baada ya mlipuko uliotokea mwezi huu ambao umesababisha vifo vya watu 41. Awali Rais Recep Tayyip Erdogan, ambaye aliagiza ugunduzi na uchunguzi madhubuti kuhusu ajali hiyo, alisema hakuna atakayekwepa mkono wa sheria endapo itabainika kuhusika na mlipuko huo. Ndugu wa walioathirika na mlipuko huo katika maeneo tofauti ya karibu na mgodi huo walidai walikuwa wakisikia na kunusa harufu ya gesi siku 10 kabla ya kutokea tukio hilo. Mlipuko huo wa Oktoba 14 ulitokea katika mgodi ulio karibu na mji mdogo wa Amasra katika mwambao wa Bahari Nyeusi. Na hatimaye Dar es Salaam. Tanzania imeanza mgao wa maji katika jiji la kibiashara Dar es Salaam, hatua iliyotokana na kupungua kwa kina cha maji katika chanzo chake cha mto Ruvu. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho habari za ulimwengu kutoka.